Ya Marumo Gallants jana, Young Africans wakichomoza na ushindi wa mabao mawili mtungi, mabao 2-0 katika mechi ya mkondo wa kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Shukran kwa mabao ya Aziz Ki pamoja na mtokea benchini
Mtukutu.
Bernardo Morrison Mtukutu, ndio
Mtukutu.
Brother Bernard.
Yes.
Brother Bernard ndio. Na baadaye akatuma ujumbe kwamba mama yake kumbe alimuombea dua kabla mechi kuanza.
Yeah, kuna clip nimeiona.
Kuna clip uliona ilitembele ya mama mtu
Yeah, kwa wakati goli la kwanza limefungwa, akawa anamuona mwanae kwenye skrini pale, akawa anamuombea.
anamuombea
Alafu dua ikafanya kazi.
dua ikafanya kazi.
Tunajua mama tena duniani.
Sasa unatupa takwimu, alafu baadaye tunaenda kuyasikiliza magoli, tunakwenda kusikiliza uchambuzi wenyewe wa mechi yenyewe hapo jana.
Ndio moja ya timu yenye safu ngumu ya ulinzi ni Yanga Africa.
Ndio. Kwa mujibu wa takwimu au unasema tu bwana wewe?
Kwa mujibu wa takwimu, hii ni mechi ya ngapi? Mechi ya 6 hawajaruhusu goli katika mechi 8, na ni mechi ya 6 mfululizo.
Mechi ya sita mfululizo hawajaruhusu goli. Bwana we, sio mchezo.
Ndio wana clean sheet 6 mpaka sasa. Nakumbuka, hebu kumbuka mara ya mwisho Yanga ameruhusu goli katika michuano ya kimataifa ilikuwa mechi ipi?
Kweli.
Na Monastir.
Na Bamako.
Na
Yeah, so,
Na Bamako
mwanasa
Bamako away.
ya 1-1.
Yeah, na Bamako, yeah.
ya moja
1-1.
Yes.
moja ile line ndio muda mrefu hiyo.
Ilikuwa ni lini? Nakumbuka ilikuwa ni lini? Ni muda mrefu. Kwa hiyo hicho ndio kinawafanya Yanga wainuse finali.
Ndio. Nusu nusu wainuse finali, maana sasa hii ni nusu.
Kwa sababu kama wanafunga duka vizuri na una watu wanaweza kuweka goli 1, goli 2, goli 3, ni rahisi kwenda mbele.
Na duka limefungwa vizuri
Limefungwa.
Sana.
pale nyuma ukiwaangalia kina
Akina Bacca,
Ibrahim Bacca.
Bacca pale.
Mwamnyeto na wenzake wanafanya kazi kubwa. Lakini pia kazi kubwa inafanyika kwenye kufunga, na ndio maana jana Yanga wamepiga jumla ya mashuti 20.
Sawa.
Jumla ya mashuti 20 dhidi ya mashuti 8 ya Marumo Gallants.
20.
Marumo Gallants mashuti 8, Yanga 20.
Yanga takwimu hizo.
Na nitakuja kuyadadavua hapa.
Ndio.
Nakuja kuyadadavua. Mashuti 8 yalikuwa yamelenga lango, on target.
Na ndani ya mashuti hayo
Mashuti 8 ni off target na mashuti 4 yalizuiwa, yalikuwa blocked, yalizuiwa na walinzi au wachezaji wa Marumo.
ndio.
Kwa hiyo kama yangepita pia labda yangeweza kuleta athari. Lakini Marumo alipiga mashuti 8, 4 on target na 4 akiwa off target. Lakini katika mashuti hayo pia kuna moja ilikula mwamba ile ya Mayele, na kila mtu alishasimama.
Ya Mayele.
Bwana.
Ikala mwamba ikarudi ndani. Hivyo. Lakini pia katika eneo la kutengeneza mashambulizi, nafasi ambazo wametengeneza jana bwana, pande zote mbili walikuwa wako vizuri. Kutengeneza nafasi kubwa. Achana nafasi hizi nusu, roba, nafasi kubwa. Wote wametengeneza nafasi 4, big chances 4 kila upande.
Ndio.
Lakini Yanga wakawa makini wakazitumia 2. Marumo Gallants wao hawakutumia hata moja na wakaondoka patupu. Lakini pia kwenye umiliki wa mpira, possession, Yanga jana kwa mara ya kwanza walikuwa chini kwa 1%.
Kwenye umilikaji wa mpira.
Yes, kwenye umiliki wa mpira 49% kwa Yanga, 51 kwa Marumo Gallants.
Ball possession.
Jumla ya pasi Yanga wamepiga pasi 490, wakati Marumo Gallants wakipiga pasi 502. Umeona tofauti ya pasi 10 tu tunaongea hapo.
Ndio.
Lakini ubora wa pasi au accurate pasi, Yanga walipiga pasi 408 kwa 83% ya ubora wa pasi zao, wakati Marumo Gallants wakipiga pasi 414 kwa ubora wa 82%.
Ndio. Ndio.
Na pasi hizi pia zimegawanywa. Yanga walipiga pasi 205 katika eneo lao kuanzia katikati kuja kwenye upande wa Yanga pale unapoonyesha mpira mnakaa huku wote.
Ndio. Ndio, ndio.
Walipiga pasi 205, Marumo wakipiga pasi 287, wakati Yanga wakipiga pasi 203 kwenye half ya mpinzani kwenye eneo la Marumo, Marumo akipiga pasi 127. Kwa hiyo inatuambia Yanga waliweza kubalance. Waliposesi kwao, lakini waliposesi kwenye eneo la mpinzani, lakini Marumo muda mwingi walispendi wakiwa kwao na pasi 127 wakizipiga kwenye half ya mpinzani.
Ndio.
Lakini mipira mirefu pia ilitumika jana, tulikuwa tunaiona wanawekewa kina Mayele, wanawekewa na washambuliaji wa kina Chivaviro, wanawekewa wakina Ranga. Mipira mirefu ilikuwa 30 kwa upande wa Yanga ambao ilikuwa accurate na 60% ilikuwa imefika, wakati 32 kwa upande wa Marumo. Na cross Yanga walipiga cross moja tu ambayo ilikuwa ni sahihi, wakati Marumo akipiga cross mbili zikiwa sahihi.
Ndio.
Tunaendelea.
Tunaendelea. Endelea, ndio. Tunakusikiliza wewe tu.
Ya, kwa upande sasa,
Nchi nzima imezizima inakusikiliza wewe. Hii ni Yanga Day bwana, ndani ya Sports Arena.
na tutagusa kila sehemu, tutagusa kila sehemu.
Ndio. Ndio. Wewe bwana wewe.
Mipira ya kurusha Yanga walirusha mara 13, Marumo mara 15.
Bwana wewe. Ehe.
Sasa tunaenda kwenye eneo la muhimu ambalo linaweka Yanga mjini, ni eneo la ulinzi.
Ndio.
Unaweza ukafunga goli 6 ukaruhusu 7, ukawa umpoteza kwa tofauti ya goli moja.
Ehe. Ah, sasa wewe.
Sasa eneo la ulinzi, mipira ya kugombania ya jumla, Yanga walishinda mipira 51, Marumo 50.
Ndio.
Mipira ya chini ya kugombania ya chini hapa ambayo inazagaa chini, Yanga walishinda 43, Marumo walishinda mipira 38, na mipira ya juu Yanga walishinda mipira 8, Marumo 12, na dribbles au kukokota watu kwa kumchukua wa kwanza, wa pili na kwenda mbele, Yanga walifanya mara 14, Marumo mara 11.
Ndio.
Sawa eh?
Ehe.
Ehe, lakini baada ya hizi takwimu za ujumla tukamguse mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Ehe, mchezaji ambaye ameongoza kwa pasi kwa upande wa Yanga ni Aucho. Khalid Aucho, yeye alipiga jumla ya pasi 68 na pasi 58 zikiwa zimefika kwa ubora wa asilimia 85 dakika 90 alizocheza, akitengeneza nafasi mbili na akigusa mpira jumla mara 82, dribbles akifanikiwa mara moja katika mbili, na mipira mirefu alipiga 6, mitatu ikifika, mitatu ikipotea, na tackling katika 5 ambazo alishindania 4 alizishinda. Sawa eh? Lakini alirudisha umiliki wa mpira mara 11 kwa upande wa Yanga na alipitwa mara 5 kwa mtu kudribble hivi, aliachwa mara 5.